Wakiwa na klabu ile ya Nairobi City Stars ambayo tunasubiri kusikia, lakini mara nyingi wao ndio watakuwa wanapanda daraja. Naam, kwa sasa nilikwambia wiki hii inakuwa tunaangalia ule matokeo ya uchaguzi katika kila kaunti, na tumefanya kaunti ya West Pokot, tumefanya Kilifi, tumefanya na sehemu nyingine. Sasa hivi tunakwenda moja kwa moja kwa kaunti ile ya Mombasa 001 ambapo matokeo yake pia tuliyapata. Bwana Alamin Abdallah ndio mwenyekiti, na sasa nataka tuzungumze naye, lakini kwanza twende tukaangalie matokeo ama ile barnamiji orodha ya wale walioshinda. Kama kawaida, tuangalie naibu wake ni nani, mweka hazina, mwakilishi wa wanawake na hata mwakilishi wa vijana, kwa sababu tunahakikisha kwamba soka letu raundi hii tutalikuza sisi wenyewe. Naam, ndio hawa hapa. Hii ndio orodha ya wale waliochaguliwa katika uchaguzi wa FKF kutoka kaunti ya Mombasa, na mwenyekiti ni Alamin Abdallah. Huyu bwana anafahamika kule Mombasa, wamemkubali katika kazi zake, na tunaona Mombasa County na timu ile inashiriki katika ligi kuu nchini ambayo ni Bandari FC pamoja na vilabu vingi kama Admiral, na pia yeye ni mwenyekiti wa Congo United. Naibu mwenyekiti ni bwana Ali huyu. Bwana Ali yeye ndo naibu mwenyekiti na watakuwa wanafanya kazi kwa karibu pamoja na Alamin. Twende tukamwangalie sasa mweka hazina, katibu. Katibu huyu ni Gilbert Wesonga. Wesonga huyu zaidi alikuwa anafahamika katika harakati zake za ligi la daraja ya kwanza, vile timu za kule alikuwa ni mstari wa mbele kuandaa ligi, kuangalia vipaji kutoka kule. Kwa hivyo ni sehemu sahihi kuwa naye Wesonga. Na mweka hazina ni Mohamed Sheikh, kijana mmoja huyu ambaye yeye ndio anashughulikia masuala ya fedha. Tutakuwa pia tunataka majibu ule uwanja wa manispaa umefikia katika hatua gani, kwa sababu tumeambiwa ukarabati unaendelea. Twende tukapate mwakilishi wa vijana na wa vijana ni huyu Jones Kialo. Kaunti ile ya Mombasa ni kaunti cosmopolitan ambao tunajua kwamba kila mmoja anashirikishwa pale ndani, na bwana Kialo amefika pale kuhakikisha pia na atanini. Tupate na yule mwakilishi wa kina dada, mwakilishi wa wanawake, umeiondoa haraka orodha hii. Sawa, kutoka pale mwakilishi wa kina dada ni Diano Mambo, Diano Dambo. Huyu ndio atakuwa yeye anaangalia soka la kina dada, Diana Dambo. Ndio atakuwa anashughulika katika upande wa kina dada hasa katika kaunti ile ya Mombasa. Kwa hivyo kwa jumla haya ndio matokeo ya uchaguzi wa FKF kutoka kule kaunti ya Mombasa, na naungana naye moja kwa moja Abdalla Alamin. Abdalla Alamin ndio. Haya, Abdalla Alamin naambiwa tutakuwa tuko naye hapa na mnamwona yuko sawa. Assalamu alaikum Sheikh Abdalla.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh.
Nipe hisia zako kwanza. Umepewa tena hatamu hii, umepewa mikoba uendelee na kazi kwa miaka 4. Unahisi vipi wewe mwenyewe? Jukumu hili umelikubali kwa?
Naam, nahisi vizuri sana kwa sababu election it was very very tough. Na navyo mwenzangu nimemshinda na just one vote. Kwa hivyo it was very very tough competition ambayo najihisi wonderful.
Naam.
Naam.
Haya, tuanze moja kwa moja katika ajenda zile ambazo kuna baadhi ya mambo tulikuwa tumezungumza kwamba ulikuwa umeridhika kwamba umeyafanikisha. Na sasa tuangalie, nitajie hayo kwanza, alafu na upande upi ule ambao unaona kidogo kulikuwa na changamoto unataka uzishughulikie unapochukua tena, unapoendelea na kazi.
Watu wengi waliridhika na mambo yangu kwa sababu ya pale Serani Sports Ground, kwa sababu jambo lolote kama nataka kuanza mwanzo naangalia infrastructure na management, ambao sasa hivi mimi ndio currently chairman wa Congo Boys. Niliileta kwa nidhamu nzuri, ikawa na nidhamu nzuri ya uongozi. Management ya Congo Boys ilikuwa na nidhamu nzuri sana, na alafu vile vile tukaangalia infrastructure, kiwanja cha Congo Boys sasa hivi ni one of the best in Mombasa. Kwa hivyo tulitengeza hivyo vitu viwili ndio tukajiuza kwenye soko la leadership ya FKF.
Naam, twende sasa katika juzi kabla uchaguzi, maanake tunajua ni uchaguzi wa kaunti alafu tunakwenda katika ule uchaguzi wa urais sasa. Kuna kikundi fulani kilijitokeza kwamba Mombasa kule kingefanya uchaguzi kivyake kwa sababu wasema hawakuridhishwa na utaratibu wa huu uchaguzi wa FKF. Hebu nipe kauli yako kuhusiana na hao jamaa, walifikia wapi? Kwa sababu huu ndio uchaguzi sahihi, tumeona viongozi wakitangazwa.
Naam, naonavyo Kenya ni democratic nchi na wametengeza association yao. I think association has nothing to do with FKF kwa sababu FIFA wanatambua FKF. Kwa hivyo kama nchi ya Kenya Wanataka mambo ya association, which is very okay. Kwa hivyo wana haki katika nchi ya Kenya kuwa constitution ama katiba yetu inawaruhusu watu kama waridhiki upande mwingine wanaweza kutengeza association yao, ila tu challenge kubwa wao itakuwa kujihusisha wao na FIFA.
Naam, twende katika uga.
Na
Tuingie tulivalie njuga swala la uga ule, uwanja ule wa manispaa ambao ndio unatarajiwa unatakiwa utumike na timu zetu katika mashindano ya kitaifa yale. Uwanja ule nilikuja mwaka jana mwezi Disemba ukawa katika hali mbaya sana, na sasa hivi picha nimezipata thibitisho kwamba ukarabati umeanza. Nielezee mmefikia wapi, mko katika awamu ya ngapi na fedha zipo za kutosha? Unafuatilia vipi swala hili la uwanja bwana?
Nimelifuatilizia kama chairman wa Kombo Boys, lakini sasa nitalifuatilizia kama chairman wa FKF Mombasa County, na nikipitia pale naona kazi inafanyika usiku na mchana, which is yani inatupa encouragement kwa within according to county 001 wanasema within another 8 months itakuwa almost through.
Na kumekuwa kuna malalamishi kwamba wasiwasi, watu wanasema labda fedha zilikuwa zimeporwa, labda fedha zikutumika kwa njia nzuri, kwa sababu kwa nini uwanja ule fedha zinatolewa zile za katika serikali za kaunti kushughulikia viwanja, lakini bado uga wa Mombasa uko katika hali ile.
Naonavyo hapo mimi siwezi kusema kwa sababu sisi tunaangalia pale, tukienda site tunaona mambo yanaendelea vizuri, na kama kuna any question baada ya mimi kuvaa kofia ya chairmanship ya 001 kama Mombasa County FKF, naonapo nitaingia ofisi za county kwa mapana na marefu, maybe after another 3 weeks I'll be able ku document kwa vipi inaendelea ile shughuli ya pale, kwa sababu hapo kitambo ilikuwa sina hiyo mandate ya kuuliza maswali, lakini sasa kama chama na FKF kuna maswali mingi nitawauliza. Kwa hivyo kabla sijajicommit myself, lazima mi niende kwenye county niulize kama kuna pahali kidogo unazoroteka, ni wajibu mi nipate jawabu.
Bwana Abdallah, ni lipi ama ni sifa zipi zile utakaokuwa nazo wewe tofauti na uongozi uliopita kwa hakika ama kwa manufaa ya utekelezaji wa kazi yako barabara?
Naona mimi katika miaka ya 1970s na 80s kulikuwa na football made in German. Waingereza mpira wao ulikuwa hali ya chini kabisa. Kwa hivyo baada ya kufanya research Waingereza walifanya nini mpaka leo Premier is one of the best league in the world. Kwa hivyo nimeona kuwa problem si talents, problem si viwanja, problem ni management of football. Kwa hivyo itakuwa ni not one man show but itakuwa ni collective. Nitakaa na watu waliocheza mpira kitambo, nitakaa na makocha, nitakaa na marefari as a teamwork, tuupeleke mpira wetu.
Nimefurahi Alamin kuona kwamba kuna mwakilishi pia wa wanawake, Dambo yule. Munalenga kufikisha vipi vipaji ama kupata vipi, kufikia vipi vipaji vya kina dada na kufanya naye kazi huyu Diona Dambo?
Tutafanya naye kazi kwa karibu, kwa sababu problem kama nilivyokuambia mimi, wako wasichana wengi ambao sasa hivi wanacheza mpira, lakini hakuna nidhamu za ligi, hakuna nidhamu ya management. Ile tuta create mwanzo ni nidhamu ya management of football ya wanawake. Wanawake wengi ukienda kama sehemu za Likoni, ukienda upande wa Changamwe, ukienda upande wa Jomvu wa
Naam, sauti imepotea Sheikh Alamin. Haya, nadhani wakati ule wa ile shughuli kwamba unakwenda katika serikali za kaunti kwenda kuuliza majibu, utumiaji wa fedha, miradi ile ya soka pale kaunti ya Mombasa, tutakuwa pamoja ili tuhakikishe kila kitu kinawekwa katika line ya sawa na mistari inapigwa kutoka kule. Nimekuuliza leo shabiki wangu, kuna zawadi kesho tunawapatia zawadi wale washindi watatu watakaobashiri mechi.